This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
I want to lead us in prayers on this topic, wilderness is not abandonment. Wilderness is not abandonment. Si useme amen hata iwe ni declaration. Amen. That I declare wilderness is not abandonment in the name of Jesus. And we appreciate the opportunity ambayo huwa tunapata ya kuletwa pamoja na Mungu katika madhabahu haya. Ni kwa sababu ni nafasi ambayo tunapata ya kuweza kukubaliana na yale ambayo ni makusudi ya moyo wa Bwana. Praise the Lord. Na wakati Mungu analeta waombezi pamoja, ni kwa sababu ako na burden katika moyo wake ambayo anaweza pata watu ambao watakubaliana na yeye. So these meetings za kuja pamoja saa 9 asubuhi, jioni, every now and then ni za muhimu sana, haswa katika madhabahu kama haya ya maombi na maombezi, kwa sababu this is where we are able to agree in one direction. It's not like vile tumekuwa kutoka asubuhi, kila mtu anajiombea na direction yake na mambo yake na mambo yake. When we come together, vile tumekuja pamoja, tunaweza kukubaliana in one direction. Bwana asifiwe. And so we thank God. Unajua intercessors ni walinzi, they are watchmen. Maandiko inasema waombezi ni walinzi, ni wachungaji, wana jukumu hilo la kuchunga. Waombezi ni burden bearers. Kama wewe ni mwombezi, basi ni kumaanisha ya kwamba una capacity ya kubeba mzigo, una uwezo wa kubeba mizigo, na mizigo sio lazima iwe yako. Actually, intercessors hakuna mahali wana focus wao wenyewe. Wale ni watu wamepewa neema ya kubeba mambo ya watu wengine, ya kubeba mizigo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Pia waombezi ni wakunga. Wakunga ni midwives. Praise the Lord. Hawa ni wale ambao wana uwezo wa kufacilitate jambo fulani liweze kuzalika. Kazi ya midwife ni kusaidia mama kujifungua. Yeye hajabeba mimba. Amen. Lakini ana ability, ana wisdom, ana capacity ya kufacilitate huyo mama ambaye ni mjamzito aweze kujifungua. And so kazi ya waombezi, sisi vile Mungu ametuleta, ujue tukija pamoja tunasimamia uombezi, waombezi, tunabeba neema ya uombezi. Kwa hivyo kazi yetu na lengo letu kwa ibada kama hii ni kumidwife, ni kufacilitate mambo fulani iweze kuzalika. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatuleta tukiwa na mahitaji mbalimbali, na pengine wewe ndio umebeba hiyo mimba ya breakthrough ya maisha yako. So you need an intercessor kando yako. You need a facilitator wa kufacilitate your breakthrough iweze kuzalika. And that is why we are here katika jina la Yesu. Tukileta imani yetu pamoja, tuna facilitate breakthrough ya huyo mwingine, delivery ya huyo mwingine katika jina la Yesu. And that's where miracles takes place. That's where birthing takes place. Na kwa hivyo hata wewe kuwa na uhakika leo ya kwamba ile mimba ulikuja umebeba, kile ambacho ulikuwa unatarajia kitazalika. Now we have brought our faith together. Lazima utazaa.
Hata ungemwangalia mwenzako umwambie lazima utazaa. Ndio maana tuko pamoja to facilitate the birthing of your miracle, the birthing of your destiny, the birthing of your marriage, the birthing of your business, the birthing of anything that each one of us desire. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo intercessors, they are midwives. They are midwives. Praise the name of the Lord. Na najua wengine wetu huwa tunakuja maombi tukiwa tumebeba mambo mengi, mambo mazito. Si ni kweli? Hallelujah. Some of us comes with heavy hearts. Unakuja na mioyo mizito sana. Pengine inatokana na financial burdens. Pengine inatokana na marital, conflicts, issues in marriage. Haya ndio mambo ambayo watu wanakuja wamebebana nayo. Wengine ni barrenness. Wengine ni barrenness. Na si lazima iwe ni physical barren. Hapana, inaweza kuwa hata ni emotional, inaweza kuwa spiritual, inaweza kuwa ni financial barrenness. So haya ni mambo ambayo watu huwa wanakuja nayo mbele za Mungu. Na vile unakuja mbele za Mungu, Mungu bado anakutegemea wewe katika hali hiyo ya kwamba utaweza kubeba mizigo yake. Anakutegemea wewe. Umekuja na umebeba mambo yako. Umebeba, unasikia kabisa mambo yangu ni mengi, mambo yangu ni urgent, mambo yangu ni emergency, inafaa ishughulikiwe because I feel like I will die. I feel like I cannot survive the next minute. Sometimes I watch intercessors even come through our office na unakuta mtu hata hataki mambo mengi, taka tu amaliziwe aende atulie. Wengine hata wanaachaga mfuko hapo, wanasema wacha kwanza niende, nitarudi baadaye, baada nimetulia. These are intercessors ambao wanakuja mbele za Bwana na Mungu anawaleta kwa makusudi matakatifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And hiyo naleta hii kutoa picha ya the kind of intercessors ambao Mungu huwa ana invite in his presence. Hallelujah. And I know many are walking in that kind of a wilderness even today. And when I was prayerfully preparing, God was like putting that heavy burden in my heart ya kwamba kunaweza kuwa hapa watu wengi sana, pengine hata wengi wana connect online, ambao wamepitia katika jangwa ya muda mrefu. And God gave me this message of hope for each one of us, that wilderness is not abandonment. Praise the Lord. Kuna watu wamebeba jamii zao, ndoa zao kwa muda mrefu sana. Every now and then they are in prayer, they are in prayer, nothing is changing, they are in prayer, they are fasting, giving their 21 days, giving their 10 days, giving their, every now and then they are in prayer, but nothing is changing. Wengine wanabeba jamii, wanabeba watoto, wengine wanabeba taifa, wengine wanabeba huduma. It's okay, kwa sababu hiyo ndio kazi ya muombezi, to carry the burdens. Hiyo ndio kazi ya muombezi. Katika Hosea chapter 13, we just have that one verse there, verse 5, ambayo inasema, I cared for you in the desert, in the land of burning heat. NIV nafikiri ndio imetaja jina wilderness. Desert and wilderness huwa zinatumika interchangeably. I cared for you in the wilderness, in the land of burning heat. And God was putting it in my heart ya kwamba many, many are walking in this wilderness. A dry land full of heat, a lonely place. They are in isolation. Isolation ni upweke. Yeah. Watu ambao wanasikia kabisa there is no clear direction. They lack direction. Hiyo ndio state ya wilderness. Joto inakuwa mingi na hakuna mahali pa kujificha. Unasikia mambo imewaka, kuna waka kabisa na hauna kivuli ambacho unaweza kujificha chini yake. Unasikia kabisa you are abandoned, you are isolated, nobody cares, nobody is by your side, you are like confined somewhere, umefungiwa mahali peke yako. Hawa ndio watu ambao nawazungumzia leo. Praise the name of the Lord. Wale ambao wanasikia kabisa there is no direction from here, I am not even sure where should I go. That is the state of a wilderness. Ukiangalia side hii, ukiangalia side hii, ukiangalia side hii, ukiangalia hata haujui ukienda hivi utatokea wapi, ukienda hivi utatokea wapi, ukienda hivi utatokea wapi. Hallelujah. Mambo yanakuwa magumu. Wilderness ama desert ni mahali pa ugumu. Mambo ni magumu, ni mahali pa hardness. Hallelujah. Yaani maisha inakuwa magumu. Every area in your life kuna ugumu fulani unaupitia. Ni wakati unasikia kama umecheleweshwa, yaani delay. You feel as if umekaa mbali sana na msaada wako. You feel like you are very far away from your help. Hallelujah. Ukiwekwa jangwani katikati na unaona the horizons, hata hakuna mti yoyote, hakuna njia. You feel distant from your help. Hallelujah. Sometimes huwa tunafika hapo, hata pengine uko hapo mahali unasikia kabisa you are very far away from your help, as if it will not even come very soon. You are praying, yes, lakini bado unasikia kabisa hii ni kama iko mbali sana na mimi, ni kama Mungu ako mbali sana na mimi. Daudi alijipata hapo one time, anauliza Mungu, kwa nini umekaa mbali na mimi? Kwa nini umekubalia ya kwamba niangamie katika hii jangwa? Kwa nini? Daudi akauliza maswali mengi, akauliza maswali mengi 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 sana. Lakini this is what God says to each one of us, that I cared for you in the wilderness. In other words, what God is saying, he was never absent. He was never. In all that which umeyapitia, God is saying that he has never been absent.
Get this from the heart of God, that he has never been absent. Maybe you feel abandoned, but he has never been absent. Hallelujah. Maybe you feel as if Mungu amekuwa mbali sana, either in your family level, either in your personal life. He is not absent. Even this very moment, he is not absent. Bwana asifiwe sana. The last part inasema, in the land of burning heat. Hallelujah. That place, this land, is not a place of abandonment. Ni kweli hali inasema ya kwamba mambo imewaka. Mambo imewaka, mambo ni mazito, mambo ni magumu. Lakini hiyo ni hali ya dunia hii. Katika moyo wa Mungu, Mungu anasema that place, that land of burning heat is not a place of abandonment. I'm just talking to people ambao wanasikia kabisa they are abandoned. That place is not a place of abandonment. God is paying attention to everything that is happening around you. This is the place of attention. Mahali ambapo Mungu huwa anawaangalia watu wake. Wakati umejipata katika maisha kama haya ama mazingara kama haya, this is the time ambayo Mungu anakuwa very keen on what is happening in your life. He is even more concerned than before. Praise the name of the Lord. God's care when it comes kwa mtu ambaye anapitia jangwani, hiyo care ya Mungu hata sio ya majira fulani, hapana, sio ya muda fulani. It is throughout. It is continuous to the end. And I have come to encourage somebody ya kwamba God is concerned to the end. Amen. God is concerned until your breakthrough. Praise the name of the Lord. Katika jangwa, he remains to be God. Why? Because he has the capacity to provide what no man can provide. You are in a wilderness because hauwezi kujipea kile ambacho unahitaji, na hakuna mwanadamu anaweza kukupea kile ambacho unakihitaji. Hata mazingira ambayo imekuzunguka haiwezi kukupea kile ambacho unahitaji. Only God himself can be able to provide. Hallelujah. What no man can. He took the Israelites through the path of the wilderness ndio wajue ya kwamba hakuna mwingine anaweza kuwa sustain katika maisha yao isipokuwa tu yeye aliye na nguvu na uweza. Wangekutana na njaa, nani mwingine angewatosheleza kutokana na njaa yao? Walikutana na kiu, wangekimbia wapi? Wangepata msaada wapi? Walikuwa na safari ya miaka mingi, maybe chakula kingekwisha hata kama wangebeba, si ni kweli? Maji ingekwisha hata kama wangebeba. Mavazi yao yangechakaa hata kama wangebeba mbili tatu ya kubadilisha. At the end of the day, it was only God who was in a position to provide whatever they needed. So you are in a wilderness because only God can provide. Only God can address your problem. Only God can provide the way out.
And that's why wakati wali muasi Mungu, when they disobeyed and rebelled, Mungu alikuwa anaondoa presence yake. And the Bible says that God lifted away the cloud of his presence every time they disobeyed God. Mungu alikuwa anarejesha wingu lake la kuwaongoza wakati ambapo wamekubali kutembea kama vile anavyowaelekeza. So there was no hope for them if they disobeyed God, if they disconnected from God. Walitegemea Mungu ikifika ni mchana, walitegemea Mungu ikifika ni usiku. Hallelujah. The cloud of God and the pillar of fire was their provision, was their protection, was their safety, was their everything. Hallelujah. That land walikuwa wana crisscross. Hakukuwa na mahali wangejikinga, na ile jua ya mchana ina joto mingi sana. So God came in a cloud, anawapea uvuli kutokana na makali ya hiyo jua. Na pia na batu, hiyo cloud bado ndio ilikuwa inaenda mahali inaenda, wana uhakika ya kwamba hapo ndio Mungu anataka tupitie. So they were always assured of direction. They were always assured of their safety. Praise the name of the Lord. The same thing ina happen usiku. Mungu anatoa wingu usiku, anawaletea the pillar of fire. Ile baridi ya jangwa, ya desert, maana ni kubwa sana, Mungu anawekea joto out of that pillar of fire. Na pia namba 2, anawapea mwangaza wa kujua wanaenda wapi. To scare away every enemy, every animal ambayo inaweza taka kuwa attack. Na pia inawaonyesha ni wapi wanafaa kuenda. That's how God cared for them. And that's why he said, I cared for you in the wilderness. And the same way that God cared for the Israelites in the wilderness, He is the same God that is taking care of us in every wilderness that you are going through. In the name of Jesus. Somebody say hallelujah. Somebody say praise the name of the Lord. Hallelujah. So let's not complain. Let's not complain. Kile ambacho tunaweza kufanya ni kukubaliana na vile mbingu inataka. Bwana asifiwe. And this is the desire of God. The Bible says in Psalms 35 that he delights in the well-being of his people. Is it verse 27? Praise the Lord. Ya kwamba anafurahia watu wake wakinawiri. The Lord be exalted who delights in the well-being of his people. God desire our marriages to be healed. God's desire financial breakthrough for each one of us. The desire of God ni ya kwamba you shall be fruitful even during famine. You shall be productive. Hallelujah. Even in areas of your barrenness, that you shall be fruitful. Hiyo ndio desire ya Mungu. Na hiyo ndio jambo ambalo tunaweza kufanya kukubaliana na hiyo Mungu anataka. Bwana asifiwe. Mungu anataka ya kwamba tuishi katika umoja. Unity in families, fellowship in families. That is what God wants. That is what God desires. And that's why he cares. Hallelujah. When God says he cares, anamaanisha ya kwamba anatutakia mema. Anatutakia mema. Anatutakia mazuri. Praise the name of the Lord. Anatutakia kufanikiwa na kufaulu kwa jambo lolote ambalo tunalifanya. Na hiyo ndio tumekuja hapa, na Mungu ametupea nafasi hii ambayo tunaweza kuja pamoja na tuweze kukubaliana. Praise the name of the Lord. Tuweze kukubaliana.
This is a partnership. This is a partnership. Vile Mungu ametuleta hapa ni tuweze kukubaliana, tuweze kushikamana, tukubaliane ya kwamba it is well with us and our families. Hallelujah. Tukubaliane ya kwamba tuta break through, ya kwamba tutapenya, ya kwamba tutaishi vizuri, watoto wetu watasoma, watoto wetu watakaa vizuri, tutafanikiwa kwa kila jambo. Hilo ndilo la muhimu sana wakati Mungu anatuleta pamoja katika neema hii ya uombezi. Hallelujah. And so with the few minutes ambazo tuko nazo, ningetaka tuweze kuwa na wakati wa kukubaliana, kuleta imani zetu pamoja, na tuna uhakika huo ya kwamba hii neema ya Mungu itaachiliwa kwa kila mmoja wetu. Yule anasikia amepungukiwa, leo unapokea neema ya kuinuliwa katika kiwango kingine. Wewe umesikia umetembea peke yako kwa muda mrefu, naomba upewe neema ya Mungu na uwe na hiyo hali ya kuwa ya kushawishika katika moyo wako na mawazo yako ya kwamba you are not abandoned, you are not alone. Hallelujah. Kama kuna jambo huwa ninajivunia, wengine wetu hapa wanajua, I always repeat that many times. Jambo moja ambalo huwa ninajivunia katika maisha haya ni kujua ya kwamba I am not alone. Amen. In whatever I will find myself in, I am sure I am never alone. I convince my heart, I convince my mind ya kwamba I am not alone. Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema that I will never leave you and I will never forsake you. Then he said so. Niliachwa peke yangu siku gani? Wewe uliachwa peke yako siku gani? Hakuna. We are not alone. Bwana asifiwe. And so we are here to declare, when it comes to breakthrough, pengine in finances, hallelujah, let there be supernatural provision. Hallelujah. We believe God for supernatural provision. I'm talking about that desert life that we find ourselves in. That desert season, that wilderness season, moments ambazo huwa tunajipata ndani yake. Hauwezi kupanda mbegu zimee. So kile ambacho una uhakika nacho ni supernatural provision. Na hiyo ndio sehemu yetu. Hiyo ndio urithi wetu. And may that be our portion today. Katika jina la Yesu. Where you feel kabisa ya kwamba hapa hata nikifanya jambo lolote hakuna kitu nitafanikiwa. That's where you fully 100% depend and rely on God's provision. Mungu atusaidie ya kwamba we shall fully rely on him. It's not easy, hiyo tunaweza kukubaliana, lakini kuna neema ya Bwana. Hiyo ndio kazi ya neema. Wakati unaona hauwezi, kazi ya neema ni kukuja kukuempower. Kazi ya neema ni kukuja kukusaidia. Unaweza kuwa kama Sara, hata you are past childbearing age, umeenda huko mbele na umepita hiyo majira, lakini kuna neema ya Mungu ambayo hureverse mtu na inamweka katika majira ambayo jambo lingewezekana. Hiyo ndio tunaita supernatural ability za Mungu. We declare favor ya Mungu ifanye kazi katika jina la Yesu. That is where favor comes in. That wilderness moment, it is where God's favor comes in. Milango yako inafunguka kwa njia ya favor.
Si kwa sababu ulisoma ama umepita ama una makaratasi ama una connections. Hapana, unajipata ya kwamba milango yako Mungu anaifungua kwa njia ya favor. Hallelujah. That's what it means that I cared for you in the wilderness. In other words, I supplied not according to your hard work, but according to my riches in glory. Hallelujah. It's what he says in Deuteronomy 28, verse 12, that he will open the treasuries of heaven and he will send rain in its season, and you shall have abundance. You shall not borrow from any, but you shall lend to nations. Verse 13. That's verse 13. Hallelujah. Na verse 14 inamalizia kwa kusema ya kwamba na wewe utakuwa wa kwanza, na wewe utakuwa mbele, wewe utakuwa juu. Amen. Verse 13. The Lord will make you the head and not the tail. Unaona hiyo? Lakini hapo nyuma ndio amemalizia kwa kusema hiyo verse 12. Hata hautakuwa na nafasi ya kukopa. You will lend to many nations, but you will borrow from none. Mtu ainue mkono aseme, this shall be my portion. Mtu ainue mkono vizuri aseme, this is my portion. I will lend to many nations, but I will borrow from none. Weka vizuri hiyo none. Sema I will borrow from nobody. I will borrow from nobody because God is my provider. God will provide in abundance. Enough for me and enough to lend. Kukopesha ndio Kiswahili inatumia. Utakopesha wengine. Bwana asifiwe. When God says ya kwamba he cares for you, anamaanisha hata kuenda kinyume na kanuni ambazo zimewekwa. That's the care of God. Anaweza enda kinyume, anaweza vunja sheria, anaweza vunja protocol. Hallelujah. Kuvunja protocol ni kusema ya kwamba kanuni ya jangwa inamaanisha haiwezi toa maji, lakini anaweza cancel hiyo sheria na achimbue kisima hata kwa hiyo jangwa. That is what it means. Hiyo madeni, kanuni inasema ya kwamba lazima utailipa, whether itakuwa polepole. Kanuni ya kukopa, kanuni ya madeni ni kwamba lazima ulipe, lakini yeye mwenyewe anaweza kucancel. Yes. Tutatembelea hii neema kwa jina la Yesu. Leo tuko hapa tunaombea familia zetu, jamii zetu. Bwana ziwezeshe kutembelea hii favor, hii divine provision, hii supernatural provision, hii neema ya, sijui tutaita aje hii ya kuvunja sheria. I'm just going through what God was speaking in my heart about today and this gathering and the people that are here. Praise the name of the Lord. Amen. Inamaanisha anaweza kurestore opportunities. Amen. Inamaanisha kurestore zile nafasi ambazo ulipoteza. Hiyo miaka iliyokuliwa na nzige, the Bible records ya kwamba anaweza kuirejesha. How it will take place, wachana nayo. Wewe kuwa na uhakika ya kwamba anaweza kurejesha. Done the 5 years that you have lost, inaweza kurejeshwa. God can pay back the years. It is possible. Hallelujah. Pole, hiyo ni ya Dan. Naweza mtangazia hiyo. It is possible. There is a payday and there is a payback. Hallelujah. Kuna siku ya Mungu ya kulipa. Anapima, anahesabu, anahesabu.
Mahali ulipotelea njia, mahali ulianza kupoteza, Mungu hajahama hapo, alibakia hapo. Kwa hivyo hata kama umeenda miaka 5, mahali Mungu ataanza na wewe, ataanzia na mahali ulimwachia. Naomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Naomba iwe hivyo katika jina la Yesu. That's why Mungu anasema ukijua umepotea njia, wewe rudi magomano, yani rudi at the crossroad. Wewe rudi umpate hapo. Na ukiwa hapo, the Bible says there will be a voice that tells you this is the way. So go through that path. So ni kumaanisha hata kama utapotea 10 years, kuna mahali Mungu aliweka mark. Na hapo ndio ataanza na wewe katika jina la Yesu. Naomba hii iwe ndio majira ya Mungu kuanza na wewe katika jina la Yesu. Naomba hii iwe ndio majira ambayo Mungu anaanza na hiyo ndoa. Naanza na iwe ni mahali ambapo Bwana anaanza. Mungu amekuleta hapa uanzie na yeye, uanze upya na yeye, uchukue a new turn ukiwa na yeye, upitie a new direction ukiwa na yeye. Tusimame sote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Here we are with this confidence that God cares for us. Si kwanza tuanze shukurani kwa sababu ya kujua ya kwamba Mungu anatujali. Ya kwamba Mungu anatujali. He cares for us in the wilderness. If we can have the same verse. Ya kwamba he cares for us in the wilderness. He cares for us in the wilderness. In the mighty name of Jesus. He says that he cares for us. He cares. I cared for you in the wilderness. Asante kwa kujua ya kwamba you care for us. Asante kwa kujua ya kwamba you have been taking good care of us. You have been taking good care of us. You have been on our side. You have been on our side. Umekuwa wa upande wetu. Mambo yanakuwa mazito, lakini bado unakuwa wa upande wetu. Mambo yanakuwa mengi, lakini kwa yote Bwana umebaki kuwa wa upande wetu. Unabaki kuwa wa upande wetu. Unabaki kuwa wa upande wetu. Unabaki kuwa wa upande wetu. Haujawahi tuacha, haujawahi tusahau, haujawahi tuachilia. Umekuwa wa upande wetu. Ni asante Bwana, ni asante Bwana, ni asante Bwana, ni asante Bwana katika jina la Yesu. Ni asante kwa vile Bwana umechunga kila mmoja, umetuhifadhi, umetupigania, umetutetea hata bila kujua. Ewe Bwana, umekuwa wa kutuwekea ulinzi katika jina la Yesu. We give you the glory. We give you the glory, Lord. We give you the glory, Lord. We are here praising you. We are here glorifying your name kwa kujua ya kwamba umekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Sasa wacha tuingie nafasi ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anapenda katika maisha yetu. Anapenda kuona tukiwa na furaha na amani. Anapenda kuona ya kwamba tumetosheleka. Anapenda kuona njia zetu zikifunguka. Anapenda kuona mafanikio ya kila mmoja wetu. Leo tunakubaliana katika jina la Yesu tunapotangaza katika maisha yetu ya kwamba hatutapitia upweke, hatutaishi katika upweke, hatutakaa katika upweke katika jina la Yesu. Kuna mambo Bwana hapendi na mambo ambayo Bwana hawezi kubaliana nayo. Hali ya isolation Bwana hapendi, hali ya upweke na utasa Mungu hapendi, hali ya kukaukiwa Mungu hapendi. Anapenda kunawiri kwa watu wake, anapenda watu wake wakiwa wamenawiri, anapenda kuona watu wake wakiwa wamekaa vizuri, anapenda kuona jamii zilizo na umoja, anapenda kuona watu ambao wanashirikiana katika jina la Yesu. Oh, somebody declare, let there be divine provision in that financial hardship. Let there be divine provision katika jina la Yesu. Somebody pray for healing in their marriages. Declare healing in the name of Jesus. Kwa kila mioyo iliyojeruhiwa kuna uponyaji Bwana anaachilia katika jina la Yesu. We are here to align, we are here to agree with the will and the desire of God for our lives and our families in the mighty name of Jesus. Rekakazula bagandiribi Rekazakata yandalama lekezapora dina mazelebe rekoziatene makoti na mazaya losapaka tereberebia rekazokata yara demasaya lekozakata yara dema lekazota raba zerebe rekazokotoria basanda lekazakata yara debe la mama masekataya. God desire fruitfulness. God, you have desired fruitfulness. God, you have desired fruitfulness even in barren places. God, my God, my Father, in the name of Jesus. Yes, oh God, we break every barrenness. We break every barrenness. Katika jina la Yesu, because you have desired fruitfulness in our lives, fruitfulness in our marriages, fruitfulness in our businesses, in the mighty name of Jesus. Oh God, you have desired that we shall enter, we shall have breakthrough, we shall have breakthrough. Today we declare breakthrough. Today we declare breakthrough. Today we agree with breakthrough financially, emotionally, psychologically, spiritually, in the name of Jesus. Oh God, let there be breakthrough. Let there be breakthrough. Let there be breakthrough in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunatangaza kutakuwa na umoja. Let there be unity in our families, in our families, in our families, in our families. Haupendi utengano, haupendi watu wakiinukiana. Bwana, tunaomba kuwe na umoja, kuwe na umoja. We declare healing over every wounded marriage. We declare love. We declare honor in the name of Jesus. We declare divine alignment, oh God, in the mighty name of Jesus. We break the spirit of division and strife in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, we declare that strife will not affect marriages, relationships in the name of Jesus. Oh, today we declare fruitfulness in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, we are here to declare that wilderness will not break, that marriage will not break, that relationship in the mighty name of Jesus. Oh God, we declare that shall be a moment of birthing. Wilderness is a moment of birthing, and we declare let that birthing take place in the name of Jesus. Hicho Bwana umekusudia kizalike, lazima kitazalika. Ushuhuda uzalike, muujiza uzalike katika jina la Yesu. Oh Father, out of the barrenness, may you birth a testimony, may you birth a miracle in the name of Jesus. Out of that wilderness, oh Father, let there be a generation that will live to praise you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shekarabazozaribazaya repereberemia salabarebe leka santola bizeleberebia reka zakata yatere mezilema leka bozapala da maselebe la soperebia sata yandaba leka zokotoria zelaba leke zakata yaladema leka zoto riba selaba. I declare today restoration. I declare today restoration. I declare today restoration. Kile ambacho kimecheleweshwa natangaza katika jina la Yesu kikaweze kurejeshwa, kikaweze kurejeshwa. I declare restoration of your missed opportunities katika jina la Yesu. Nafasi ambazo ulipoteza natangaza urejeshwe, zirejeshwe kwa jina la Yesu, zirejeshwe katika jina la Yesu. Natangaza amani ambayo umepoteza miaka mingi inarejeshwa, inarejeshwa, furaha inarejeshwa katika jina la Yesu. Hiyo furaha ya ndoa inarejeshwa, hiyo amani ya ndoa inarejeshwa katika jina la Yesu. Hizo njia ambazo zimefungika zifunguke leo, zinafunguka leo, zinafunguka leo, zinafunguka leo, zinafunguka leo. Out of divine care, out of divine care, I command favor to locate you. I command favor to locate you. I command supernatural provision be your portion in the name of Jesus. Out of divine care, I declare restoration in the name of Jesus. I declare restoration. I declare way out. I declare divine direction in the name of Jesus. Out of divine care, I command the heavens to open up for you in the name of Jesus. Natangaza mvua ya majira ikunyeshe.
Katika jina la Yesu. Natangaza mvua ya majira itakunyeshea katika jina la Yesu. Out of divine care, tunatangaza neema ya ulinzi wa Bwana iwe juu yako. Neema ya ulinzi wa Bwana iwe juu yako. May you receive the sustenance that comes out of divine care. In the name of Jesus. Umefichwa, umelindwa, umehifadhiwa katika jina la Yesu. You shall not die in that wilderness. You shall not die. Confusion is not your portion. Failure is not your portion. Shame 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 is not your portion. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. The favor that comes out of divine care ikulocate mahali ulipo. Mahali umekwama, favor ikulocate mahali hapo. Favor ikulocate mahali hapo. Njia zako zifunguke. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we give you praise. Hakuna mtu yeyote Bwana kutoka sasa atasikia ya kwamba ameachiliwa. Huo uongo wa shetani tunaufuta katika jina la Yesu. Hiyo roho ya shetani iondoke katika jina la Yesu. Nobody is abandoned. Nobody is abandoned. If you never abandoned the Israelites in the wilderness, even with their rebellion, even with their hard heart, oh Father, you will never abandon us. Katika jina la Yesu. Even with their stubbornness, you never abandon them, because you stood by your word that you said you never leave them and you never forsake them. We have your word. We have your word. We have your word that nothing will separate us. We have your word that you will never leave us. And so we are sure in the name of Jesus, every other voice that is speaking against, oh God, that which is in your word, we silence it. Katika jina la Yesu. Hizo sauti zinakunenea ya kwamba umeachiliwa, ya kwamba hauwezi, ya kwamba umepoteza. Hizo sauti zinyamaze, tunazinyamazisha katika jina la Yesu. You are not alone. You are not alone. He cared for you in the wilderness. May you enjoy that divine care in the name of Jesus. Inua tu mkono wako. I declare in your wilderness, may you enjoy out of divine care. May you enjoy good life out of divine care. There is good life even in the wilderness. There is hundredfold harvest even during famine. I declare in the name of Jesus, you shall enjoy out of divine care. You shall enjoy, not endure. You shall enjoy out of divine care. Katika jina la Yesu. There is abundance even in scarcity. I declare abundance in the mighty name of Jesus. The well opened up for Haggai. I declare the same well will open up for you in the mighty name of Jesus. The heavens opened up for the Israelites in the wilderness. There was manna for them. There was water for them. I declare, let the heavens open up in your wilderness. The heavens shall open up. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I believe it for somebody today. I believe it for somebody today that the heavens are opening up. The heavens are opening up. There will be rain for you. The rain of the season. The rain in your season. The rain in your season. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana anajali mahali ulipo. Bwana anajali yale unapitia. Bwana anajali kwa uchungu unaopitia. Bwana anajali kwa mateso, kwa aibu. Bwana anajali Kwa kuhangaika. Bwana anajali kwa kukosa kwako. Bwana anajali. He cares. May your tears be wiped forever. Akupanguze machozi. Hautalia tena. Upanguzwe machozi. Akupanguze machozi. Hautawahi lia kwa sababu ya mateso. He cares. Naomba akuzingire kwa upendo wake. Akukumbatie kwa upendo wake. Akuangazie uso wake. Akuangazie uso wake. Akuangazie uso wake. Akufungue macho uone utele wa utwalizi wake. Katika jina la Yesu. Hautaona tena upungufu. Hautaona tena kukosa. Hautaona tena kuachiliwa. Katika jina la Yesu. Macho yako Bwana yatie nuru, uinuke katika jina la Yesu. We give you praise, Lord. Just thank God as we wind up in the name of Jesus. Thank God, somebody, for the divine care. Thank God because of that divine care. Thank God for that divine care. Katika jina la Yesu, tutazidi kumtumainia kwa sababu anatujali, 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 anatujali. We thank you, Father. Our wilderness is not abandonment. Your wilderness is not abandonment. In Jesus' name we have prayed. Amen.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.